Tulia taratibu. Shida nini?
Kaka, mimi nilikuwa nimeenda katika harakati za kutafuta cha makopo. Sasa nilivyoenda kule nikaa napita sehemu nikamkuta kuna mkaka amekaa, nikamsalimia. Akaniangalia, nilipofika mbele akaniita. Mimi nikajua tu ni mtu mzuri. Nilivyoenda pale nashangaa kanishika mkono. "Unataka makopo, njoo huko," afu ananivutia kule nyuma. Mimi ndo nikakimbia nikamporomoka, akawa ananikimbiza, ndo mbele nikakutana na wewe.
Mkaka?
Ndiyo.
Yupoje?
Ni mrefu afu ni mnene mnene hivi.
Aha.
Mimi sijui anaonekana afu ni mlevi.
Umepita njia gani?
Ile njia ya kuteremka hivi kule.
Bondeni. Bondeni. Nilikwambia nini kuhusiana na kwenda bondeni? Nilikwambia nini wewe kuhusiana na kwenda kule bondeni? Huko wanakaa vibaka na watumiaji wa madawa ya kulevya. Ilikuwa ni siku hatari sana kwako. Naomba nimeshakwambia usiende mbali. Bondeni usiende kabisa. Sijui unanisikia vizuri?
Ndiyo kaka.
Pole sana.
Asante.
Na mimi naona tu uache kwenda kuyaokota haya makopo. Ubaki hapa nyumbani. Ni hatari, mitaa ni hatari sana kwa binti kama wewe. Unasikia vizuri?
Mm.
Umenishtua. Yaani nimeshtuka kweli, nimekuja na wasiwasi Leila. Yataisha tu haya yote. Sawa?
Sawa kaka.
Leila!
Abe,
Hem, njoo mara moja.
nakuja.
Sasa Rajabu akiamka utanisaidia kumwambia aende kazini. Asilale, naona kama anaanza kuwa mvivu.
Ah.
Alafu hela iko juu ya stuli bwana.
Mm.
Utafanya mazingira ya kupika na nini, si ndio?
Mm.
Basi mimi nawahi.
Hamna shida kaka.
Ngoja nikatafute, sawa? Haya, bye.
Ah, bye kaka, baadaye.
Haya.
Mpendwa kaka, asante kwa ajili ya msaada ulionipatia. Asante kwa ajili ya kunisaidia mimi, maana tuliishi kwa amani na furaha siku zote hapa, tena tuliishi kama ndugu, tulipendana na ulinijali kwa kila jambo. Lakini naomba unisamehe tu kaka kwa maamuzi ambayo unaenda kuyachagua ama kwa chaguo ambalo unaenda kulifanya. Naomba tu unisamehe kakaangu. Naomba unisamehe kwa sababu naondoka, naenda kuitafuta familia yangu.
Switi, switi, mbona unanipita?
Eh? Hamna.
Samahani mara moja nakuomba.
Sawa, hakuna shida.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona unanipita?
Hamna, si unajua katika akili yangu kuna kitu nakiwaza.
Unakiwaza nini?
Hamna tu, niambie.
Ah, mbona siku hizi mbona nisiwaoni na kijiko?
Hamna, si unajua Kijiko yuko nyumbani kwake. Hapa nilipo kuna sehemu naenda, nikitoka tu napitia.
Ah, mbona siku zingine mlikuwa mnapita mnashikana mikono. Sasa hivi kimewapata nini?
Hamna kitu chochote mbona?
Hmm?
Hamna kitu chochote mbona shemeji yangu?
Ah, basi haina shida. Lakini mi tangu zamani nilikuwa nakuelewa. Hmm? Nilikuwa nakuelewa.
Hivi wewe una akili timamu wewe?
Nielewe switi, mi namaanisha
Wewe unanielewa mimi kivipi?
yule mshikaji wangu yule, achana naye yule, anakudanganya yule, achana naye. Hmm? Siku zote nakwambia yule anakupendea pesa tu yule, kisa wewe mtoto wa bosi.
Unajua Maiko, tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Wewe unajua kabisa mimi shemeji yako.
Wewe nielewe switi,
Hata leo hii unataka kuwa katika mimi na katika mahusiano. Au mahusiano kioje?
mi nakwambia switi, nielewe.
Siwezi kuwa na mahusiano nawe, naomba uniache. Na siku nyingine iwe mwanzo na mwisho tusizoeane. Umesikia wewe?
Mi switi na bahari yako, mbona unielewi?
Habari gani tena?
Yule kijiko anakudanganya yule.
Anadanganya na nini? Si useme?
Basi nielewe, maana mi nakwambia yote ambayo nakwambia mi nakupenda, alafu unanikatalia. Shida nini?
Sawa, unanipenda. Ila niambie hiyo habari unataka kuniambia mimi kuhusu Kijiko.
Kijiko yule anakudanganya, yule kijiko anakudanganya. Hmm? Yule kijiko kaniambia yote. Unajifanya wewe sio mtoto wa bosi, unajifanya mtoto wa bosi wa mzee Msuya. Eh? Kaniambia yote. Sasa yule, yani yule anakudanganya.
Sikia Kijiko, sikia Maiko. Mpenzi wangu mimi Kijiko hawezi kumwambia mtu yeyote siri yangu. Umesikia?
Yule ni nani, rafiki yangu, lazima aniambie kila kitu. Eh? Yule ni rafiki yangu. Wewe niamini switi, shida nini?
Unajua Maiko, sikiliza nikwambie. Kama haya maneno ni ya uongo, nakuja kukufuata kwa mara pili. Umesikia wewe?
Wewe switi, nielewe, mimi siwezi kukudanganya. Wewe ni shemeji yangu. Ninakutakia mema. Siwezi kukudanganya.
Bwana, nimekusikia, nimekuelewa. Ila mimi nawahi, kuna sehemu naenda. Namba kwanza hiyo simu yako nikupe namba yangu, tutachekiana baadaye.
Haina shida, hii hapa niandikie.
Hii hapa namba yangu mwisho 80.
Sawa basi poa.
Sawa.
Lakini uaminie nilichokuambia.
Sawa.
Haya.
Kabisa, nani mpenzi wako? Nani mpenzi wako nakuuliza? Wewe umeenda kumwambia nini Michael? Hujamwambia kitu chochote? Kwa hiyo unaona mimi mtoto mdogo wewe? Wewe Michael hujamueleza kitu chochote kuhusu mimi? Wakati mimi leo Michael nimekutana naye njiani, akanieleza kila kitu kuhusu wewe. Hivi wewe mpenzi wangu kijiko, vitu vingapi mimi nimekufanyia lakini wewe mwanaume mbona uliziki? Mimi nimemwomba dadangu hela. Nimedanganya naenda chuo, lakini chuo hata sijaenda wala nini. Hizo hela nikipa nilikuwa nataka nikupelekee wewe. Na wewe uko hauna akili timamu, umetoka hapo umeenda kumwambia Michael kila kitu kuhusu mimi, kwamba nimejifanya mimi sio mtoto humu ndani. Hivi una akili timamu wewe? Umekuwa chizi eh? Sasa nisikize kwa makini. Kuanzia leo mimi na wewe hatuna mahusiano tena. Sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Ndio hivyo. Sitaki kuwa na mahusiano. Siwezi kuwa na mwanaume katika mahusiano wakati huyo mwanaume hana siri wala nini. Nimekwambia sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Tafuta mwanamke mwingine uwe naye katika mahusiano, mpumbavu wewe. Tusizoeane tena nakwambia. Ndiyo siji, kani lazima kuja kwako. Lazima siji. Na hutoniona tena katika maisha yako. Mjinga wewe.
Kumbe Switi sio mtoto wa hapa, ndio maana tabia zake zifanana na dada yake. Si nimwambie dada, si ataniamini nikimwambia. Lakini kwa jinsi nilivyomchukia Switi, lazima nimwambie dada ukweli. Lakini vipi asiponiamini? Sijui ataniamini. Nikimwambia asipoamini sitakuja nionekane mbaya. Bora ninyamaze, lakini itabaki siri mpaka lini? Lazima nitamwambia dada.
Switi! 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 Shadia!
Abe. Abe dada.
Switi yupo ndani?
Yupo.
Kaniitie.
Abe dada.
Switi, kaniletee pochi yangu pale kwenye dressing table pale chumbani kwangu.
Sawa. Hii hapa dada.
Switi, njoo hapa.
Sawa. Ah, dadangu kipenzi huyo. Ndio maana dadangu nakupenda.
Naona leo umefurahi.
Yaani hapa na furaha kweli.
Ah, sawa. Kesho peleka ada uanze chuo eh?
Yaani dada hilo usijali, asubuhi lazima nipeleke ada.
Sawa.
Habari?
Ah, mbona haraka haujarudishia pochi ndani?
Tunajua tena. Bye.